Anaitwa Joti. Eh bwana kaka, mambo vipi?
Fresh.
Shwari.
Shwari.
Wewe ni mara yako ya kwanza kushiriki marathon kama hizi?
Yes, hii mara kwanza. Ya, na leo kama unavyoona Tigo wana hii Damdam marathon. Hii kwa ajili ya wapendanao. Lakini kubwa zaidi Tigo Marathon wanaandaa hii ya Moshi. Hiyo ndio kusudio kabisa. Hii kwa ajili ya wapendanao. Kwa hiyo unakuja na partner wako, mnakimbia kimahaba, amkimbii sana. Ni jasho litoki sana. Kwa hiyo hii ni kama rasharasha, lakini zaidi ni hiyo ya Moshi. Ambayo mimi ni balozi wa hiyo issue. Yeah.
Na kwa hiyo hata hapa pia umekuja kama balozi fulani.
Hii imekuja kwa balozi lakini kwa ajili ya kwa taarifa tu kwamba tunaanza hii ya wapendanao, lakini zaidi ni kwa ajili hiyo tunaosubiria ambayo itafanyika Moshi hapa.
Umekimbia kilomita ngapi?
Mimi nimekimbia kilomita 10 na nimekuwa mshindi wa pili, ila nilikuwa sina namba.
Kwa hiyo ukupata partner.
Partner nimepata yupo, sema mama nimeshindwa kuamka naye asubuhi, sema nimemwakilisha. Nimekimbia kama mimi alafu nimekimbia kama wife.
Unazungumziaje labda utofauti kama labda ushawahi kushiriki marathon nyingine ambazo zimepita?
Sijawahi kushiriki kama nilivyokujibu, lakini mimi ni mara ya kwanza, lakini nimeona katika marathon zilizopita hii iko tofauti. Iko tofauti kwa sababu ina ukubwa ambao naamini itakapofanyika ndio utakuja kugundua, kwa sababu kwanza hii imeanza na mahusiano zaidi ya kwa wakati tunaendelea kwenye nani Valentine, lakini kubwa ni hiyo ambayo inasubiriwa kwa hamu. Kwa hiyo unaona utofauti kubwa, imeanza kwanza kwa ajili ya mahusiano, partners na kimbia pamoja. Hii ni namna gani Tigo ambao wameweza kujipanga, kulikuwa hakuna hicho kitu hapo mwanzoni. Yeah.
Tuzungumzie hiyo kidogo ya Moshi, itakuwa inafanyika lini?
Ile inafanyika tarehe 28 nafikiri mwezi wa pili. Kwa hiyo nafikiri watu kabla tarehe 28 watu watakuwa washafika kule, tarehe 26, 27 wamefika kwa ajili ya kujiandaa. Yeah.
Basi tuzungumzie, tuwahamasishe watu ambao pia wewe ni kioo cha jamii, ni mtu ambaye unafuatiliwa na watu wengi sana, vijana, umuhimu wa kufanya mazoezi, kushiriki kwenye vitu kama hivi.
Yeah, ni kweli. Mimi nachoambia vijana ni kwamba wafanye mazoezi, mazoezi ni afya, mazoezi na kufanya unakuwa na pumzi, mazoezi unakuwa active akili, lakini nawaambia kwamba mazoezi ndio kila kitu. Tumeona watu wengi sana unakuta wanapata matatizo ya maglout na nini, hawana mazoezi. Magonjwa yanaibuka kwa sababu huna mazoezi. Mazoezi ndio kila kitu, mazoezi ndio maisha. Yes, kwa hiyo naambia mazoezi ndio kila kitu. Yeah, hata mimi mwenyewe pia nafanya mazoezi sana. Na ndio maana unakuta hata mwili wangu naweza kujimaintain na maintain mwili, naona mpaka sasa hivi niko hapa.
Unataka kuniambie siri ya mwili wako kuwa hivyo ulivyo, kwa sababu mimi since day one nakuona kwenye TV mpaka leo hii uko hivyo, siri ni mazoezi?
Of course, uwezi, kuna mazoezi na pia lazima uangalie na vyakula vya kutumia. Huwezi tu kula ovyo vyakula vya mafuta ukala usiku afu unalala. Kwa hiyo lazima kitambi kiburuze chini. Kwa hiyo lazima nifanye mazoezi kubalance mwili wangu, na ndio maana kazi yangu naendelea kuifanya katika kiwango kile kile. Yeah.
Hongera sana bro, na mimi nashukuru kwa interview yako. Ni mtu ambaye una inspire vijana wengi na branding ambazo unazifanya kwa ukubwa ule. Hongera sana bro.
Asante.